Chikaka anaendelea, lakini naona ni kama mnapeana update mbalimbali. Naomba nimalizie alafu niwaachie muunganishe na mjue namna gani mtatumia hizo taarifa. Kwa hiyo nilikuwa nasema kama kwa kuwa nilipotea basi nitaanzia tu mahali ili ni kama nimeanzia mahali sahihi basi nyie mtajua, na kama nimeanzia mbali sana na sehemu nyingi kubwa mkusikia, basi mnaweza kuniambia. Nilikuwa nasema nimepewa taarifa na watu wa vyombo vya dola, na nikizungumzia vyombo vya dola hapa namaanisha watu wa usalama wa taifa, watu ambao leo sasa nimeambiwa hawaogopi hata nikitaja ni vyombo vya dola, nisimumunye maneno, hawaogopi tena kwa sababu wamefika mahali hata wao wanataka kutoka hadharani. Nadhani nchi nzima inaanza kuiva sasa. Kwa hiyo baada ya press conference ya jana usiku, wakubwa wametafutana. Nikisema wakubwa ninamaanisha Mwamba na Samia, na wala hatuna maneno ya kumumunya. Kikubwa katika mjadala, Mwamba alikuwa anaomba msaada kwa sababu anaona nguvu ni kubwa mno, kwa hiyo anaomba msaada, na kimsingi wamekubaliana. Suluhu Samia amekubali atatoa pesa. Suluhu Samia amekubali ataongeza nguvu ya pesa. Ni dhahiri anaenda kutoa pesa. Sidhani kama pesa hizo ni za kwake, na hata watu walioniambia wananiambia hawafikirii kwamba pesa anazopeleka Samia kwenye kambi ya Mbowe kama ni fedha za mfukoni kwake. Ndio maana watu wa usalama wana uchungu na taifa hili, wanataka pesa za taifa hili zielekezwe katika kuwasaidia Watanzania. Mimi nawapongeza sana vijana wetu wa usalama wa taifa, wameanza kupata uzalendo kama tulivyokuwa nao mwaka 2010. Hata vijana wetu wa jeshi la wananchi 2010 walipata uzalendo, ndio maana wakatusaidia sana, japo baadaye tukazidiwa na upande wa pili. Sasa kwa kuwa wametuambia, wameelekezwa fedha zipatikane, Mwamba asaidiwe, fedha zipelekwe haraka kwenye kambi zile. Alama ya kwanza niliyoambiwa, mtaona watu wanaendelea kuzunguka kwa sababu kati ya siku mbili hizi watapata pesa za kwenda kuwanunua wapiga kura. Sasa mimi wito wangu ni kama tulivyofanya miaka yote kwamba mchana wewe uwe Chadema, usiku uwe CCM. Miaka yote huko nyuma tulikuwa tunatumia kauli hiyo kwa wale wasiofahamu. Mchana uwe Chadema, au mchana uwe CCM, mchana jioni, usiku kwenye giza werudi fanya kazi ya chama chako sasa, kujenga mtandao wa chama chako. Kwa mchana wakija wanawatembelea kwa sababu wanatumia nguvu za dola, wanasaidiwa na vyombo vya dola. Kwa hiyo huhitaji kujificha. Wakikutembelea mchana, kama leo nimesikia wako kule Mbeya, sijui wako kwenye wilaya gani, kama sikosei nadhani ni Chunya. Jana au juzi walikuwa Kyela. Kwa hiyo usiogope, kama unaletewa hela kula, hizo hela ni kodi ya Watanzania, vinginevyo wanagawana wenyewe, wewe kula. Lakini ndani ya katiba ya Chadema, Chura anajua na anaifahamu katiba ya Chadema. Ndani ya katiba ya Chadema aina yoyote ya rushwa ni marufuku. Aina yoyote ya rushwa ndani ya Chadema ni marufuku. Lakini kwa sababu ni kama maji ya mafuriko, huwezi kuyazuia. Maji ya mafuriko huwezi kuyakinga kwa vidole vyako, kwa viganja vyako vya mikono. Hayo maji ukitaka usitake yataingia kwenye nyumba yako, baadaye ndio unafanya kazi ya kuyaondoa. Yakishakupitia hizo hela usikatae, chukua, kula hizo hela. Na huyo mtu wa usalama ametuambia hivyo hivyo. Hizo ni kura, ni hela za Watanzania, wanachezea Samia na watu wake. Samia toka muda mrefu hahangaikii tena maendeleo ya nchi, anahangaikia namna ya kurudi Ikulu, na namna yake ya kurudi Ikulu ni kwa njia hizo za kumsaidia mtu kama Mbowe. Mbowe hajatangaza kugombea, lakini nimeambiwa ujue Mbowe hatarudi nyuma hata kwenye uchaguzi mkuu wa taifa, ataenda kugombea kumfungia njia Tundu Lissu. Nimeambiwa wazi wazi hilo. Kwa hiyo hatuhitaji kumumunya maneno, tusimumunye maneno. Mbowe hataki kumwachia, na watu wa usalama wameshamwambia wamsaidie mama avuke kwenye ngazi zote mbili. Kwanza ya kumvusha Mbowe, ngazi ya pili ni kumvusha mama kwenye uchaguzi mkuu aweze kushinda awamu ya pili ya uchaguzi. Kikwazo chake ni Lissu na Heche. Wameambiwa kabisa jana jioni. Kwa hiyo wameniambia, dokta, mikakati na mipango inapangwa kwa wakati. Msijifanye kwamba wakati bado. Msije mkajiona kwamba mnaogopa kuzungumzia uchaguzi mkuu kwa sababu taratibu bado. Wenzenu wako kazini, kama ambavyo Mwamba aliingia kazini karibu miezi 8 iliyopita, na sisi hatukujua na Lissu hakujua. Kwa hiyo tusijidanganye hapa. Kitu tunachokatazwa, tusifanye kampeni ya wazi tukaingia kwenye migogoro ya kisheria na msajili. Hiki ndicho tunachopaswa kuangalia, lakini tusijidanganye. Samia alipoanza kuzungumza, alipoanza kuleta pikipiki za SSH 25, 205, 2025 ni muda mrefu uliopita. Chadema wakajidai kwamba ni watakatifu, hawataki kuvunja sheria, lakini wasingekuwa wanavunja sheria kama wangekemea. Waliacha kukemea. Chadema walichelewa sana mpaka Mwamba amezunguka nchi nzima, ametengeneza makambi. Leo sasa tunapaswa kuhangaika. Kwa hiyo sasa tunaambiwa na vyombo, wakati wa kujilinda ni sasa. Kama hutaki kwenda kugombea, linda basi nyumba yako. Kwa hiyo tulinde nyumba yetu, tupige kelele, tumkemee Samia, anatumia vibaya kodi za Watanzania. Haya sio dhambi kuyakemea. Utaniambia tuna ushahidi gani? Kwanza, nani amewaambia rushwa ina ushahidi? Rushwa hiyo inatolewa kati ya watu wawili, ukifumania ni bahati mbaya. Rushwa huwa haina ushahidi wa wazi. Rushwa ni mazingira haya yaliyoko. Tumeshapewa kwamba jana usiku Lissu, Mwamba na Samia wamepigiana simu, wanapanga mikakati. Unataka ushahidi gani zaidi kutoka ushahidi unaotoka kwenye vyombo vya dola? Kitu kikubwa tu tusiwataje vyombo vya dola kwa sababu wao wanataka maisha yao, lakini hawa ni binadamu. Hao wanajua wanavyoteseka chini ya uongozi wa Samia. Kuna wakubwa ndani ya vyombo pia wanakula hela. Ndani ya jeshi la wananchi kuna wakubwa wanakula, lakini vyo vijana wa kawaida hawa ambao tunapambana nao mitaani wanakula nini? Wanakula wapi? Labda wako bora zaidi kidogo kuliko wananchi wa kawaida, lakini ndio wanachostahili. Kwa hiyo na wao wanaumia. Lakini ndani ya jeshi watu wana ndugu zao mitaani, wanajua ndugu zao wanavyoteseka, wanajua ndugu zao ambao wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira. Usifikiri wakikaa pamoja waumii. Hawa ndio maana wana uchungu wa kutupa taarifa, kwa sababu wanajua wakiingia watu wengine kwenye chama watatusukuma mbele kwenye uchaguzi mkuu na labda tutashinda. Tukishinda ni nchi nzima, pamoja na wao wa vyombo vya dola, na wao pia wanaokoka. Kwa hiyo tusiwe myopic tukajifungia, tukaache kuona makando kando yaliyoko, tukaanza kuogopa kwamba tumeanza kampeni mapema, sijui tumefanya nini. Sio kweli. Wenzetu wako kazini saa zote na wako kazini kwa mkono wa dola, mkono wa chuma, mkono wenye hela nyingi. Kwa hiyo mtaona watu watakavyoanza kuzunguka kuanzia kesho kutwa. Mtaona watu wanapangishwa hoteli Dar es Salaam, wajumbe kuanzia tarehe 13, wajumbe wa wanawake nadhani na Wabazecha nafikiri na Bawacha kama sikosei, wanaanza kuja Dar es Salaam. Wataanza kupangiwa hoteli, wataanza kuwekwa mahali. Hizo ndizo mbinu za kushinda uchaguzi Tanzania. Unamnunua mtu kama bidhaa. Watanzania unawanunua kama bidhaa. Mtanzania unamnunua, unampeleka hoteli alale pazuri, anywe bia. Hata hiyo kwa Mtanzania ni kitu kikubwa sana. Watanzania hatufikirii madhara ya kuuza kura zetu, ya kuuza haki zetu za kiraia, na madhara yake tunasahau kwamba ni ya muda mrefu. Kwa hiyo moja, nimeambiwa sasa Watanzania tusiogope, tusipige kelele, tupige kelele. Tusiogope kwamba kumtaja Samia na Mbowe wameongea, tusiogope kwa sababu ndio wanajua, watajua kwamba tumejua siri zao, na ukijua siri ya mtu hataendelea na mkakati alionao. Lakini tukinyamaza, maana yake tunawaimarisha waendelee na mipango ya siri wanayotaka, waendelee kununua wagombea, waendelee kuja kuvuruga uchaguzi tarehe 21. Tupige kelele, tupige kelele. Mwenye mdomo mpana apige kelele, mwenye kutumia vinubi kwa sababu sauti yake haitoki atumie kinubi au mbinu yoyote ile ambayo mnaiona. Hiyo ni siri ambayo nimepewa leo majira ya saa 3:30 na mtu wetu wa ndani ya usalama wa taifa. La pili, narudia kile ambacho nilielezwa mapema sana kwamba wanapanga kuvuruga uchaguzi. Taratibu za uchaguzi, bahati mbaya, ndani ya Chadema ziko wazi, zinasimamiwa na wazee watakaoteuliwa na kamati kuu na watasimamiwa na katibu mkuu. Sasa hatujui nani yuko upande gani kwa sasa, lakini hao wakishapewa pesa na wenyewe na hao wanawasimamia wakapata na mafungu yao, maana yake hao ndio wanaopanga utaratibu wa namna ya kumpa mtu kura. Uwizi ule ule kwenye vituo vya kura, kwamba mawakala wa kina Lissu na Heche wataambiwa nyewe kaeni pale, mawakala wa Mwamba na mgombea mwenzake watapewa nafasi ya mbele, lakini watawekwa viti vilivyo mbali. Atakuja mtu wa CCM, atakuja kuwasaidia, amevaa uniform ya Chadema, kwa sababu wamesema watavalishwa nguo za Chadema, lakini ni vijana wa jeshi la wananchi, vijana wa usalama wa taifa, vijana wa UVCCM, lakini wanaingia pale kuanzia mlangoni, wao ndio wanasimamia nani waingie ndani. Chadema lazima mbinu iwekwe ya kuhakikisha hilo halitokei. Ndio maana nikatoa mfano kwamba Lissu anafahamu tulisimama kwa zaidi ya masaa matatu nadhani na nusu kama sio mane pale Mbezi, tunaingia kwenye ukumbi wa shule ya sekondari kwa mkutano wa chama ambao tulikuwa tunaunda task force fulani. Lissu atakuwa anakumbuka, lakini tulikagua kila mtu, tukikushakia tunafumua mpaka ndani ya nguo zako. Tutafuata taratibu za kimataifa. Mwanaume hakagui mwanamke, mwanamke atakaguliwa na mwanamke mwenzake, wanaume atakaguliwa na mwanaume mwenzake, lakini tutakukagua na tukikushakia tutakupeleka kwenye washrooms, tutakuvua nguo, tutakagua umeficha nini ndani. Katika mazingira ya mwaka huu tusiogope kufikia hatua ya namna hiyo, na Samia ajue Watanzania safari hii hawachezi. Watanzania safari hii wamedhamiria ni lazima taifa hili likombolewe. Kauli ya no reforms no election sio hadithi ya ulela ulela.
Na kama kuna watu hapa kwenye ukumbi huu wanafikiri tunaongea alfu lela ulela, nafikiri ni mapema sana na ni vizuri wakaondoka mapema hii kwenye ukumbi huu, kwa sababu sasa tunataka kazi na hatutegemei watu waje watukatishe tamaa humu. Watu wasije wakatuta. Tuna taarifa, tunajua wenzetu wanaenda kufanya nini, na tunataka kudhibiti kwa njia zote zinazowezesha haya yadhibitiwe. Heche anajua, nimefanya kazi naye, ni kamanda, najua anajua ninazungumza nini, najua Lissu naye anaelewa nazungumza nini. Ni lazima kama tunataka kushinda, hatuwezi kushinda wakati tuna starehe. Lazima twende kazini na tufanye kazi makini. Lazima tupange mikakati na kusimamia mikakati tunayopanga. Hatuwezi kushinda kwa maneno makali peke yake. Ni matendo yetu kuanzia leo kwenda tarehe 13, siku Bavicha na Bawacha wanafanya uchaguzi. Yale tutakayofanya ndio hatimaye kura zao za kina Lissu na kura za Heche zitapatikana kwenye mikutano hiyo. Baada ya pale nafikiri kuna mkutano mwingine tarehe 16 yatakayofanyika. Kwa tukilinda tangu mkutano wa kwanza tukausimamia vizuri, wakapatikana watu wazuri, wakapatikana wajumbe wa kuingia kwenye mkutano mkuu kutoka kwenye mabaraza, tukapata watu kutoka kwenye kila jimbo, actually tukapata watu kwenye kila wilaya, kila jimbo, kila wilaya, kila mkoa na kila kanda, wale wajumbe wote wanaotakiwa tukawashika kwa kuwaeleza sisi tusigawe hela. Hela ni damu, hata kwa Yesu. Yuda alipokea hela ile ya kumuuza Yesu, lakini ikampeleka akazitupa na akaenda kujinyonga. Hela ni balaa. Sisi tusicheze na hela. Wache Mwamba na Samia wake wacheze na hela, kodi ya Watanzania, lakini na Mungu atawaadhibu. Kwa hiyo nilitaka kuwapa huu ujumbe kama alivyoniambia kwa uzito wake wote. Taarifa ya kwanza ni kwamba jana wamewasiliana kwa simu. Hili linaonyesha nini? Tulitafakari. Kwangu mimi inaonyesha kwamba wamepanic. Kwangu mimi inaonyesha kwamba wameona hali ni ngumu. Tukimumunya maneno haya, maneno matamu mnayoelezana hapa hayatusaidii. Maneno matamu mwachieni Lissu, maneno matamu mwachieni Heche. Sisi wa kampeni tuwe na lugha ngumu, tuwe na mawazo yaliyokomaa kupanga mikakati migumu, na tusipoteze Mungu muda kwenye hadithi nyingi. Hatuna muda. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 6. Tarehe 6, tarehe 21 ni kesho kutwa tu. Tarehe 21 ni kesho kutwa. Lakini hata kabla ya tarehe 21 lazima tuwasaidie watu wetu kwenye kampeni za Bavicha, za Bawacha, kwenye kampeni za mabaraza yanayofuata, kwenye kampeni hatimaye ya siku ya kampeni kuu yenyewe. Sisi ndio tuna wagombea. Ukishakuwa na wagombea, unless kama hapa hatuna mgombea, mimi naamini hapa tulipo kwenye ukumbi huu tunapoteza masaa mengi kujadili. Naamini tulioko kwenye ukumbi huu hatuko tena kwenye nadharia, tumeshajua nani anamgombea gani hapa. Kama tunamgombea Lissu, kama tunamgombea Heche, tayari tumeshaamua. Kazi yetu ni kuendelea kutafuta kura za Lissu, kila mtu kwa namna yake, na kila mtu kulinda hizo kura alizozitafuta kwa ajili ya Lissu na Heche. Vinginevyo tutakuwa tunafanya drama tu. Vinginevyo tutakuwa ni mahali ambapo watu wale vijana wa mitaani hawana ajira, hawana mahali pa kwenda, wanapunguza masaa ya siku. Lakini mimi naamini hapa hatufanyi hivyo. Hapa tuko serious, au tunatengeneza mikakati tuwapelekee wengine, au tunatengeneza mikakati ya kwetu wenyewe, hasa baada ya kupata sasa rais wa nchi ameingilia kampeni kwa kutoa pesa za wapiga kura wa Tanzania. Hilo linahitaji kukemewa kwa lugha kali ambayo haijawahi kutokea mpaka Samia ajue.
Sababu ya mtu wetu kuniambia ni pamoja na kwamba tupige kelele, Samia ajue tunajua. Samia akishajua tunajua. Samia akijua tunajua, na tunapiga kelele na tunawaambia watu wake, na akajua kwamba hili aliishia hapa. Hii kampeni ikitoka kwenye ndani ya Chadema inahamia kwenye uchaguzi mkuu, Samia atakimbia nchi. Hilo labda ni figurative, lakini Samia atajua hapa si mchezo kama miaka yote iliyopita. We should not be taken for granted. Sisi ni wapiga kura, sisi ndio tunaweka rais, Watanzania ndio wanaweka rais. Watanzania tutambue nafasi yetu na watuogope. Hatuna muda mwingine wa rais kutuogopa. Rais akishawekwa kitini, sisi ndio tunamuogopa. Wakati wa kampeni ni wakati wa rais wa nchi atuogope sisi, kwa sababu ndio wakati tunaweka mkataba na rais. Nimeona niyaseme hayo, mengine ambayo nitatakiwa kuyatoa hatua kwa hatua, nitayatoa hatua kwa hatua. Je, naomba nikurudishie ili watu waone kila mmoja anaweza kusaidia namna gani. Tukiwa pamoja tuna nguvu, tukiwa moja moja hatuna nguvu. Tukiwa pamoja tutapanga mikakati. Kati yetu kuna watu wa mikakati ya aina mbalimbali. Jana kuna watu wameniletea kutoka nje ya nchi fomu, wakaniambia na siri ambayo imewafanya watu wa Botswana kushinda na hata nchi zingine ambazo zimeondoa chama tawala, wameniambia walifanya nini. Sasa kuna document nimempelekea Albini, nadhani tukijaribu kusaidiana kwa sura hizo za kutrack hizo taarifa, kuliko hii hali yetu kila siku tutaongea na yule, tutaongea na yule, lakini hatuna document mkononi ya kupima vigezo vya watu gani wanatuunga na wanaotuunga wanabadilika kwa kasi gani, kwa sababu zipi. Kama hatuna hizo taarifa, tarehe 21 tunaweza kutoka hapa mikono mitupu tukalia. Asanteni sana, Mungu awabariki. Jai, nakushukuru sana.
Powerful speech, Doctor. Umetuambia, umetustua ni vitu ambavyo kwa kweli vinaumiza dokta. Ila sema nilikuwa na swali moja dokta, katika maana mi sijui mambo ya kwenye Chadema huko mambo yao ya katiba yao inavyosemekanika sasa hivi wamechukua tu fomu, lakini hizi fomu lazima mtu upitishwe. Sasa dokta, ni kweli inakuwa kama ile za CCM kama alivyofanyaga Magufuli kumnyima mjomba wake akampa Gwajima, na Chadema wanafanya hivyo kwa wanachukua fomu afu wanakupitisha.
Je, kuna utaratibu kamili wa katiba. Kuna masharti wakati unapewa zile fomu, kuna masharti wamepewa. Kama ulikuwa unawasikiliza, anaenda kuchukua Lissu, alipokwenda kuchukua hata Mbowe, na hasa alipoenda kuchukua Lissu tulisikia aina ya masharti aliyopewa. Yale masharti sio magumu kwa mimi nayefahamu, mpaka leo hii sijaona Lissu amevunja hata moja. Hiyo ni kwamba umevunja kitu fulani. Ile kamati itakayokwenda wakati wa kwenda sasa kuruhusu kwenda kwenye kampeni, unaambiwa kwamba umevunja kanuni 1, 2, 3. Kama atakuwa amesharuhusiwa kwenda kwenye kampeni, nadhani hiyo itajulikana kati ya leo, kesho au kesho kutwa. Hiyo ikishapita, unaenda moja kwa moja kwenye kampeni. Vigezo hivyo sio vigumu sana. Ni masharti ambayo kwa kawaida ofisi ya katibu mkuu inasimamia, na ofisi ya katibu mkuu ni wajibu wake, kwa sababu hatutaogopa kumkemea katibu mkuu kama atafanya figisu yoyote kumpendelea yeyote. Katibu mkuu anapoona kama kuna jambo fulani limekiukwa, pale pale anamjulisha yule mgombea. Mpaka sasa hivi hatuna mtu yeyote ameonywa chochote kwamba unafanya kampeni kabla ya wakati, kwamba umevunja kanuni fulani. Haya yote hayajatokea. Mimi sina wasiwasi. Lissu ataenda mbele mpaka hatua ya kugombea mpaka kwa wajumbe. Nina hakika Heche hivyo hivyo ataenda mpaka kwenye hatua ya wajumbe. Hofu yangu pekee ni hiyo, namna gani watu watachujwa mlangoni wakati wanaingia ukumbini. Sasa hiyo sio wala ya Heche, hiyo ni hila kama nilivyosema, ya Samia na vyombo vyake vya dola anavyovipanga. Ndio maana nawajulisha haya, hiyo wala sio ya Chadema. Kuingiza kazi ya kuingiza wapiga kazi ya kuwaingiza vijana wa UVCCM, vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, vijana wa CCM pamoja na hata polisi wakavalishwa nguo za Chadema. Hiyo ni kazi itakayopangwa na Mbowe pamoja na Samia. Hilo sio la katibu mkuu. Nimekueleza, naona ni kweli ulikuwa hujalielewa hilo. Nachokuambia, hofu yangu kubwa ni hilo kwamba wataingiziwa hao vijana. Hao vijana wakiingizwa ndani watakimbia na masanduku ya kura, kwa sababu wana mafunzo ya kijeshi. Watazima taa kama ni usiku. Ndio maana Lissu alisema uchaguzi lazima uishe kabla ya saa 12 jioni. Kwa sura ya uchaguzi huu, na naamini kabisa katibu mkuu atasimamia na kuhakikisha uchaguzi unaisha kabla ya saa 12, kwa sababu usiku wakija kuzima taa kama walivyofanya kwa Lyatonga Mrema pale Tanga, mambo yote yameisha, alafu wanakimbia na masanduku ya kura. Kwa hiyo umeuliza swali zuri sana Jay, nimeshalieleza mara kadhaa, lakini naona watu wengi hawalielewi. Ni kweli watu wanaingia mlangoni. Mimi nachojua kwa umakini wa Lissu, kwa umakini wa Heche, watasimamia vijana wa Chadema, na najua wanajua mbinu, watahakikisha vijana wa Chadema ndio watakaosimamia mlango na sio polisi na usalama kama Samia na Mbowe wanavyopanga. Nina hakika vijana hao wa Chadema watakuwa vijana waaminifu na waadilifu, na hakika watatumia ubunifu wote kuwapata vijana waadilifu watakaokuwa wanasimamia mlango pale Mlimani City, na hata ikiwa lazima kubadilisha ukumbi mapema sana kabla ya kupiga kura. Saa 12 asubuhi unaweza kubadilisha ukumbi, wao wajipange shauri yao. Hizi ni mbinu za vita. Pamoja na kwamba nimesikia wale vijana wa Tanga wakisema hii sio vita. Kampeni kwa lugha nyingine ni vita, isipokuwa ni vita ya aina gani? Sasa wale vijana wangu nasamehe kwa sababu hawajui hizi siasa. Kampeni zenye sura kama hii ni vita. Kampeni kama za Trump na Hillary na nani Kamala, huwezi kusema ile haikuwa vita. Na uliona Trump alivyokuja kushinda kutoka chini. Sasa sisi saa hizi ni sawa na Kamala Harris ambaye alikuwa nyuma sana, kwa sababu Lissu ndio ameanza, mwenzake ametayarisha, mwenzake anatayarisha sasa. Kwa hiyo katika sura hiyo mimi nafikiri lazima tuwe makini na haya ninayoeleza, kwa sababu ninajua vijana wa usalama watapangwa, na mimi nimewahi kuwaona mara kadhaa kwenye chaguzi zangu, vijana wa CCM, vijana wa uniform, wa UVCCM wanavalishwa nguo za chama chetu. Hiyo ni kitu cha kawaida. Nimetaja mara ya mwisho, nimeona hilo pale Kijuu, wilaya Kiteto, na wale vijana wa CCM wakiwa na uniform ya Chadema ndio waliopiga sana watu wangu, walipiga mpaka wamelazwa hospitali. Kwa hiyo mimi si nyie mnaongea kwa lugha rahisi, mimi nimeona vijana wangu wamepigwa mpaka wanalazwa hospitali, na DCI alikuwepo na timu yake, tuligombana na DCI na timu yake. Kwa hiyo unaposikia Samia ameingia, maana yake vita hivi si tena vya mchezo, na ndicho nachotaka mkielewe. Sijui kama umenielewa Jay. Usitegemee utakwenda wewe, usitegemee unaenda kwa mstari wako salama, unafikiria kama Finland unapoenda unatumbukiza kura yako kwenye kisanduku.
Ah, dokta, nimekuelewa.
Huku hata hiyo karatasi unaweza kunyang'anywa, au cha kwako kinatupwa mbali kinaingia.